Maumivu ya kuishi na siri nzito moyoni. Na hii inakamataka sana wale wanaofanya kazi serikalini. Sitatoa siri za baraza la wale ambao mnafanya kazi serikalini, mtakutana na siri nzito, mtakaa nazo. Unajua kabisa ukiitoa hii siri italeta ukombozi, lakini unajua ukitoa maisha hauna. Kwa hiyo unakaa nayo, Bwana nateseka, navumilia tu. Maumivu ya kukaa na siri nzito. Wewe unajisifu wanafanya kazi nani? Najua siri. Unajua siri? Wewe unajua kuziweka inakuwaje? Hey. Tena unajua kabisa pengine tuashumu, natoa tu mfano, ni mfano. Jamani, ni mfano. Ni mfano tu. Unaangalia kwenye TV, unaona mama fulani analia, oh, namtafuta mwanangu. Lakini wewe unajua yuko pale, yuko sehemu fulani. Lakini umeutulia tu. Naweka siri la baraza la maaskofu, sijui la nani. Ni mfano, nimesema mfano. Mbona mmepoa kama mmemwagia maji mwenzenu? Mfano mgumu. Huko huko unaona mtoto, mama analia anatafuta mtoto wake. Lakini wewe unamjua, unajua alipo. Lakini kwa sababu unaweka siri, unatembea nazo. Siri, siri, siri. Itakutafuna. Itakutafuna. Usifikiri unajisikia raha kwa sababu uko kwenye meza ya wafalme. Yaani hiyo inakutafuna bwana, kwa sababu unajua. Na hii ndio maana tuwaombe sana wanaofanya kazi serikalini hao, au sehemu zile za siri siri za kuweka siri. Tuwaombe sana. Wasifikiri ni baraka sana. Yaani ile ni kisu unaweka moyoni, kinaendelea kukukata utumbo kidogo kidogo. Taratibu. Najua hapo moyoni unasema, baba umejuaje? Ndio hivyo, kukaa na siri nzito moyoni ndio kati ya vitu vinavyofanya watu maumivu ya ndani, kuificha na kukaa nayo bila kuisema. Usijisifu kwamba wewe uko na siri nzito, unajiona bingwa. Kile ni kisu, ni kaa la moto umeweka moyoni, linakutafuna taratibu. Kwa mfano tena mwingine tuashumu, inaweza ikatokea watu wakapanga kumuua mtu, kumwekea mtu sumu kwenye chakula, akafa. Baada ya kufa, wote mnaenda kwenye mazishi pale, unaona jinsi watoto wanavyolia, baba yetu, hey, baba why? Na wewe uko pale, siri nzito unayo. Na wewe uko unafariji, jamani, poleni, poleni, naombeni kitabu cha kusaini cha marehemu. Uko busy kusaini kitabu, lakini siri unayo moyoni, unajua ukweli kwamba huyu mtu angeendelea kuishi, lakini tumepiga pasi. Wewe uliye na siri nzito moyoni, itakutafuna, itakukula. Usifikiri ni baraka. Wapo wanaoumia, wapo wanaokufa kidogo kidogo kwa sababu ya kuhifadhi siri kama hizo. Hawathubutu kumwambia mtu yote, hawathubutu kumwelezea yote, wako nazo. Hata mume, hata mke hathubutu kusema, yuko tu hivi kimya, na anakwepa kukaa kwenye makundi ya watu ili isije ikatokea amefungua mdomo bila kujua. Akakutana na watu wanabishana, akakuta ameshachangia, anakaa kama nyati aliyejitenga na kundi. Maumivu ya kuhifadhi siri kubwa. Haukujua hivyo vitu, pengine hukujua. Wewe uko unajisifu tu unafanya kazi viwango vya juu, lakini kufanya huko kuna madhara. Madhara yapo. Ukaa na siri nzito, mnapanga ajali ya mtu, mtu anakufa kwa ajali, watu wanalia, kumbe unajua tuliipanga. Kuna lori tulilipa, tukasema ikifika mahali fulani wewe tegesha hivi, cheki namba fulani, rangi hii, hakikisha hakitoki kitu.
Na unajua, na unaenda kwenye mazishi na unamuona mjane wa watu jinsi anavyobebwa, analia, amelegea miguu. Wengine anaomba Yesu, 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 lakini wewe umeuchuna pale hivi. Wewe unabaki salama, unajifanya umeweka siri. Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vyema, mbona mnawaza hivyo? Ni utani tu, ni utani na ukweli ambao hauna mkopo wote.